Bali si huyo tu, Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah naye ameyasema maneno mazuri kabisa kuhusiana na jambo hili. Alafu uende ukafanya utafiti utuletee majibu kwamba Al-Imamu Ash-Shawkani ni Wahabi, ututhibitishie hilo biilmin in kunta sadiqan. Anasema Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah kama ilivyokuwa katika kitabu chake Nailul Awtar juzuu ya 4, kwa mujibu wa kitabu nilicho nacho mimi ni ukurasa wa 488. Ameyataja maelezo akafikia kusema walakin laysa fi ahadithi walakin laysa fi ahadith albabi illa luhuqa as-sadaqati, lakini hakuna katika hadithi za mlango isipokuwa luhuqu as-sadaqati, isipokuwa kule kufika thawabu za sadaka kwa maiti, minal walad, tena kutokea kwa mtoto wake. Mtoto amefiwa na baba yake, akaamua nitoe sadaka kwa ajili ya baba yangu. Jambo hilo zimekuja dalili kwamba linafaa, na mtoto akifanya hivyo atakuwa amemnufaisha baba yake. Waqad thabata anna walada al-insani min sa'ihi, na imethibiti ya kwamba mtoto wa mtu ni katika mahangaiko yake. Fala hajata ila da'wa at-takhsisi, hakuna haja ya madai ya kuhusisha kwamba aya hii inahusika na mtoto tu. Hapana, kwa sababu mtoto pia ni katika sa'i ya huyo mzazi. Wa amma min ghairi alwaladi fadhahiru min alumumat alquraniyya, ama asiyekuwa mtoto fadhahiru min alumumat alquraniyya, lililokuwa dhahiri katika ujumla wa kiqurani, annahu la yasilu thawabuhu ila almayiti, ni kwamba hazifiki thawabu zake kwa maiti. Fayuqafu alaiha hatta ya'tiya dalilun yaqtadi takhsisaha, kwa hiyo patasangawa juu yake, watu watabakia juu ya jambo hilo hilo ambalo limethibiti katika dalili. Hatta ya'tiya dalilun, mpaka ije dalili yaqtadi takhsisaha, ambayo inapelekea kuihusisha, kuhusisha jambo hilo kwamba hilo nalo linamfikia nani? Maiti. Sasa je, huyu al-Imamu Shaukani ni Wahabi? Hii ni kuonyesha ya kwamba Shekhe Kusoma, unapozungumza masala ya kiilmu unatakikana uyaharrir ilmiya, uyahariri kwanza masala ya kiilmu, sio kushambulia watu tu mawahabi mawahabi. Na anaposema mawahabi anakusudia masalafi, waman yantasibu ilaihim, na wale wanaojinasibisha nao. Kwa kauli yako hiyo na maneno yako hayo unatakiwa uyachunge na uyaweke vizuri, ya kwamba jambo hili ni mukhtalafun fiha, ni jambo ambalo wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake. Sasa wewe unatakiwa utudhihirishie hoja zako, na katika hoja zako ni hizi ulizozitaja, Rabbana ghufir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Hii tumekuambia si dalili, Kwa katafute nyingine. Lakini pia umeleta hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeisoma hapa kwa ukamilifu wake. Hatujaona hadithi inayoruhusu jambo hilo. Ama rai za wanawachuoni ulizozileta, tumeshakwambia ya kwamba kauli za wanawachuoni zinapimwa katika mizani ya hujaj na barahin, iliyowafikiana na usawa itachukuliwa, iliyokhalifu dalili itaachwa. Lakini pia al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah kabla ya hapo ameeleza maelezo ambayo maelezo hayo yalikuwa yanahusiana na mtoto kumtolea sadaka baba yake, na kwamba mambo hayo kwa mtoto yanafika wala hakuna khilafu. Kwa kumalizia tu ni kwamba Sheikh Kusoma tunakumbusha katika jambo la msingi kabisa, unapoyazungumza mambo ya kiilmu basi yazungumze kwa ilmu, na wala usiyazungumze kwa kurusharusha na kubabaisha, kwa sababu wapo watu watakaokuja kuyajadili mazungumzo yako kwa ilmu na kuweka wazi upotoshaji ambao ulioufanya. Kwa jambo ambalo tunatakiwa tukufahamishe tu Sheikh Kusoma ni kwamba jambo hili lina khilafu, na wewe umetuambia tukitaka kuyafahamu mambo turejee kwa wanawachuoni, na ndiyo alhamdulillah tumerejea kwa wanawachuoni, na tuliporejea kwa hao wanawachuoni tumekuta wamekhtalifiana. Wapo wanaoona kwamba thawabu za mambo mema ambayo hayajatajwa katika zile hadithi, wako wanaoona yanafika kwa maiti, na wako wanaoona ya kwamba hayafiki, na wanaoona ya kwamba thawabu hizo hazifiki wanaeleza ya kwamba jambo hilo ni katika ibada, na ibada asili yake ni atawaqufu. Na ukitazama katika historia tumeona kama tulivyokuelewesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa, maswahaba zake pia walifiwa, ikaenda mpaka kikapita kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, hapakuwa na mtindo huo mnaofanya nyie, kukusanyana kila baada kama ni mwaka au kila baada ya mwezi au kila baada ya mtu kufa mkahesabu siku 40, kisha mkasoma Qur'ani mkafanya hayo mnayofanya. Mtindo huo hatujaona ya kwamba maswahaba walikuwa wanaufanya. Sasa sisi wenzenu tukawa tumeshikilia ya kwamba jambo hilo halifiki kwa maiti kwa sababu hakuna dalili ndani yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya hivyo, maswahaba zake hawajafanya hivyo. Lakini pia tukitazama wako aima wanawachuoni wakubwa kabisa wameenda sambamba na ule msimamo ambao tulioushikilia sisi, kama vile al-Imamu Ash-Shafi'i wa jama'atun min ash-Shafi'iyya, na kundi katika wanawachuoni wa madhhabu ya Kishafi'i wameona ya kwamba thawabu hazifiki kwa maiti. Lakini kwa kuwa Sheikh Kusoma wakati unataja yale maelezo yako kwa mbwembwe nyingi na madaha ya kutosha, ukatuambia turejee kwa wanawachuoni wa tafsiri, turejee kwa At-Tabari anasemaje, turejee kwa Al-Baghawi anasemaje, turejee kwa, ukatuambia turejee kwa Al-Imamu Abul Fida Ibn Kathir rahimahullah ukatuambia turejee kwake. Sasa tunakuambia Shekhe Kusoma, na sisi tunataka turejee huko. Hebu turejee kama ulivyotuambia turejee kwa wanawachuoni, turejee katika tafsiri ya al-Imamu Ibn Kathir, halafu tumalizie muhadhara wetu kwa maneno yake. Al-Imamu Ibn Kathir anasema hivi wakati alipokuwa anaitafsiri aya isemayo wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, ay kama la yuhmalu alayhi wizru ghairihi, kama ambavyo hapabebeshwi kwa maiti akabebeshwa madhambi ya mwingine, kadhalika la yahsulu min al-ajri, basi hivyo hivyo haupatikani katika ujira illa ma kasaba huwa linafsihi, isipokuwa lile ambalo alilolichuma yeye kwa nafsi yake, yani lile jambo ambalo huyo mtu amelichuma yeye kama yeye. Kisha akasema rahimahullah, wa min hadhihi alaya alkarima, na kutokana na aya hii tukufu, istambata ash-Shafi'i rahimahullah, amefanya istinbat, amechimbua hukumu al-Imam Shafi'i rahimahullah. Unasikia shekhe kusoma, kumbe masala yamechimbuliwa na wanawachuoni bwana. Wewe wawasakamizia mambo mawahabi, si waambie watu waliohudhuria hapo kwako kwamba haya mambo yana khilafu, Imamu Shafi'i anaona haifai. Waambie ndugu zetu hawa tunaowaita mawahabi wameshikilia msimamo wa imamu wetu wa madhhabu al-Imamu Shafi'i, waambie. Kwa anasema waman tabi'ahu, na wale waliomfuata yeye al-Imamu Shafi'i, anna al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, ya kwamba anna al-qira'ata, kisomo, la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, hakufiki kule kutoa zawadi kwa thawabu zake, ila almauta, kwa maiti, hazifiki kwa maiti. Li'annahu laysa min amalihim wala kasbihim, kwa sababu hilo si katika chumo lao, si katika amali yao wala chumo lao. Walihadha lam yundib ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ummatah wala hathahum alayhi, na kwa sababu hiyo ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam haja usunnishia umma wake jambo hilo, wala haja uhimiza umma wake katika jambo hilo kwamba fanyeni hivyo, jikusanyeni muwe mnasoma kisomo kwa ajili ya maiti. Hajawahimiza umma wake wala hajawa ni mwenye kulifanya kwamba ni mustahabu lenye kupendeza kwa umma wake wawe wanalifanya jambo hilo. Kisha akasema rahimahullah, wala arshadahum ilaihi binassin wala ima, wala arshadahum ilaihi, na wala haja waelekeza wao kwenye jambo hilo kwa andiko la wazi, wala ima, wala kwa ishara. Ni maneno ya nani haya? Ni maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, ambaye wewe Shekhe Kusoma umemtaja katika maelezo yako hapo, rejeeni kwa wanachuoni, ukamtaja katika ule wataja ni Ibn Kathir. Sasa sisi tumerejea kwa hao wanawachuoni wanayasema hayo. Lau kama jambo hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa ameliona lipo katika sheria yake, basi angewahimiza watu walifanye, lakini hajafanya hivyo, na sisi hatufanyi, na tunaona haifiki thawabu zake, kwa sababu hakuna utaratibu huo katika sheria kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema walam yunqal dhalik an ahadin min as-sahaba radiyallahu anhum, na hapajanukuliwa jambo hilo kutoka kwa yeyote katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum. Hakuna sahaba yeyote ambaye alikuwa anajikusanya yeye na wenzake kwa ajili ya kuwasomea ndugu zao waliotangulia visomo kama mnavyofanya nyinyi. Sasa watugagamiza vipi sisi na maneno, ili hali tumefuata hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam wa hadiyu ashabihi radhiallahu ta'ala anhum. Sisi wenzenu tumefuata muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefuata muongozo wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Kwa sisi ilikuwa mnatakiwa mtuhimidi na mtuseme vizuri kwamba alhamdulillah bwana, ndugu zetu mawahabi wanafuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajawahi kufanya khitma, hajawahi kuwakusanya maswahaba zake kwa ajili ya kusoma Qur'ani au kufanya mambo ya taati kwa ajili ya kuwapelekea maiti. Kwa ndugu zetu hawa bwana wamemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo la kheri hili, mlitakiwa mseme hivyo. Kisha akasema rahimahullah, walau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau ingekuwa kufanya hivyo ni kheri, basi hawa maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wangetutangulia katika jambo hilo. Kisha akasema rahimahullah, wa babul qurubat yuqtasaru fihi ala nusus, na mlango wa mambo ya kujikurubisha kwa Allah panafupizika ndani yake juu ya nususi, juu ya maandiko. Kwa hiyo kauli yako ya kusema hiyo mikusanyiko yenu ameiamrisha Allah ni qaulun batilun lam yubna ala dalil la min alkitab wala min as-sunnah. Unatakiwa ulifahamu hilo. Kisha akasema wala yutasarrafu fihi bianwa'i al-aqsiyati wal ara, na wala watu hawatasarrafu ndani yake kwa aina mbalimbali za vipimo na rai. Fa amma du'a was-sadaqa, ama dua na sadaqa, fadhaka mujma'un ala wusulihima, ama dua na sadaka, jambo hilo, mambo hayo mawili aliyoyataja, dua na sadaka, fadhaka hayo mujma'un, au hilo mujma'un, jambo hilo mujma'un ala wusulihima, wanawachuoni wamekubaliana juu ya kufika kwake kwa maiti. Mansusun minashari'i alaihima, ni jambo ambalo limetajwa kwa maandiko ya wazi kutoka kwa shari, mweka sheria juu ya mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuliona iko haja ya kumweka sawa ndugu yetu huyu Sheikh Kusoma wa Kenya, hasa ukizingatia ni katika watu ambao wana ghururi sana, ni rajulun maghrur wallah, yani akiongea ana ghururi kubwa kabisa katika mambo, katika magrupu yao huko anaandika porojo nyingi nyingi za uzushi, akiwazushia ahlus sunna na akiwazushia ulama. Atakwambia jambo fulani Funua kitabu fulani, ukienda hakuna jambo fulani, funua kitabu fulani, ukienda jambo hilo lipo kinyume na aliposema yeye. Waqad shahadtum dhalika barakallahu fikum, na nyie mmeshuhudia hilo hapa. Ameyasoma maneno ya al-Imamu Nawawi, tumeyatazama alivyoyasoma na alivyoandikwa ni kinyume kabisa. Si bora tu ungesema Imamu Nawawi anaona inafaa au anaona ya kwamba kisomo cha Qur'ani thawabu zake ukizipeleka kwa maiti basi thawabu hizo zamfika maiti. Si ungesema hivyo tu kwa Kiswahili kuliko kuongea maneno ambayo mwenyewe hajayasema. Kwa tumeona tumweke sawa katika hili, na ni sehemu ya nasaha, kwa sababu ad-dinu nasiha kunna liman qala lillah wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa ammatihim. Kwa katika ammatihim anaingia bwana huyu Sheikh Kusoma. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala hadha albayan minna wa an yanfa'a bihi alislam walmuslimin. Wa ila huna naqif, wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.